Na kusalimu kwa jina la Yesu. Inua sana mkono wako, ishara kwamba tuko pamoja. Na ni vizuri uwe pamoja na mhubiri kwa sababu mhubiri ametumwa na Mungu. Leo tunajifunza somo linaitwa kumtumikia Mungu. Kama unaandika, andika kumtumikia Mungu. Tujifunze hilo somo. Mungu anapenda watu wamtumikie. Na ukiangalia umuhimu wa mwanadamu kuwepo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu. Mtu ambaye hajui umuhimu wa kumtumikia Mungu hajawahi kuwaza sawasawa maana ya maisha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata baada ya mtu kupambana sana katika dunia akapata mali nyingi sana, alafu akawa na umaarufu mwingi sana, akawa na sifa kubwa sana, lakini mwisho wa siku anafukiwa ardhini. Hata aking'ara namna gani, kwa wale wadada, hata akiwa mrembo namna gani, kwa wakaka, hata akiwa handsome namna gani, mtanashati, hata akivaa suti ya gharama kubwa sana, hata akinunua gari ya gharama kubwa sana, hata akajenga nyumba inayowakawaka sana, hata akamiliki Namanga yote, mwisho wake atafukiwa ardhini. Kwa hivyo kumtumikia Mungu ndio kiini cha mwanadamu kuwepo. Alafu ukiwaza sawa sawa utakuta kusudi la Mungu kuumba mwanadamu ni kumtumikia tu, kwa sababu hata kama mwanadamu atajenga lami dunia nzima, Mungu haji kuishi kwenye lami. Hata kama, maana kuna mahali Mungu alimuuliza Nabii Isaya akamwambia, mtanijengea nyumba gani niweze kuishi? Na mimi ni mahali gani nitaweza kukaa? Akasema, maana mkono wangu ndio uliofanya vyote hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna jambo utafanya ambalo litamshtua Mungu sana, kwamba ashtuke kwamba yupo mtu fulani. Ukiona hivyo utakuwa umedanganyika tu. Na watu wamedanganyika sana. Na uongo ukaenda nao mpaka wakafukiwa wakiwa wamedanganywa. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu hata ajapokuwa na afya nzuri namna gani. Nilikuwa natafakari siku moja, nikatafakari wale wataalamu wa lishe wanavyotuambia tule vyakula vya vitamini. Akwambia kula vyakula mboga mboga ili uwe na vitamini. Kula vyakula vya nyama ili uwe na ngozi nzuri. Lakini nikagundua tunatengenezea wadudu ngozi. Fikiria tu mtu yoyote ulifikiri ni maarufu alafu hayupo, ujue alishaliwa na wale wadudu. Sitaki niwataje watu majina, maana watu waliacha heshima zao, nitawavunjia heshima. Lakini wewe fikiria yeyote unayemfikiri kwamba unafikiri alikuwa maarufu, alafu saa hii hayupo. Aidha alikuwa waziri au alikuwa rais wa nchi au alikuwa mfanyabiashara maarufu sana au alikuwa mwanasayansi mashuhuri sana, alafu saa hii hayupo. Hakuna kitu kingine kimempata, ameliwa na wadudu. Fikiria dada yeyote aliyekuwa na macho mazuri ya kuvutia, macho mazuri, ukimwangalia na macho mazuri, yale macho hayapo, yameliwa na wadudu. Sasa naanza kukushusha ili usifikiri wewe ni mtu wa maana sana, ili umweke Mungu mbele kwenye maisha yako. Unaenda kuliwa na wadudu siku moja. Na mimi suti nimevaa suti nzuri, lakini kweli kabisa ni wadudu ndio watakula baadaye. Tena si miaka mingi, Mimi kwa mfano baada ya miaka kama 70 hivi nitakuwa nimeshaliwa na wadudu huu mwili hapa. Sasa unaona wengine wanasema useme hayo, lakini ngoja nikwambie hayo ili ujue maana ya kumtumikia Mungu wakati ukiwepo. Usije ukafikiri umebeba mwili wa maana sana, na usije ukafikiri unafuga mwili wa maana sana. Acha mwili wako umtumikie Mungu ili utakapoondoka uache kitu ambacho kitadumu, ambacho ni cha maana kuliko mwili wako. Haleluya. Haleluya. Uache vitu nyuma vitakavyokuwa vinanena. Mwili wako hata urembe namna gani ukipita, kama hukuacha alama ya kimungu, alama zote ulizoziacha zitakuwa ni bure. Haleluya. Naendelea kuambia watu vitu vya kuwasaidia, kwa sababu unajua saa nyingine watu unaweza ukaambiwa vitu ambavyo havikusaidii. Usiku niliwaambia watu, nikawaambia watu kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Ninajenga watu kwenye misingi ya kuona maisha bora. Kwa sababu kwenye Petro anasema yeye apendaye maisha na kuona siku njema. Yaani kama unapenda maisha na kutaka kuona siku njema, hauzuie ulimi wake usiseme uongo na midomo yake isinene hila. Sasa anakutengenezea misingi. Jana tukajifunza kwamba heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Tunajenga taratibu msingi. Msingi wa mtu ni vitu gani vya muhimu ambavyo mtu anapaswa kuvifanya. Naona watu wamekasirika nilivyosema tutaliwa na wadudu. Pole. Pole sana. Lakini hata nisipokuambia hivyo ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Naomba nitazame tu. Ndio ya kweli hayo. Na si ni mwenye dhambi na asiye na dhambi, wote. Wote, hata huo umeokoka na hujaokoka. Ndio maana tofauti yako na mtu mwingine ni kuacha kitu cha Mungu, ni kufanya kitu cha Mungu. Wote, wote, yani awe nani, wewe mfikirie yeyote. Kwa unajenga, jaribu kujenga misingi ya watu ili wawaze sawa sawa kwenye maisha yao. Wanapoishi wawaze sawa sawa, ili wasijisahau kufanya mambo ya msingi, alafu wakajiweka sana kwenye mambo ambayo si ya msingi sana. Sisemi si ya msingi, lakini si ya msingi sana. Bahati nzuri, maisha ya rohoni huwa yanajenga na maisha ya mwilini. Ndio uzuri, ndio kitu nimegundua. Yaani mfano, nakutajia mfano mmoja tu. Mwili unafunga na haupendi kufunga, lakini kiukweli mwili ukifanikiwa kufunga, matokeo yake yanakuwa hata faida kwa mwili huo. Kwa hiyo huo mwili unakataa kufunga, unazuia faida zake wenyewe. Yaani kwa mfano, mwili ukifunga unasababisha mambo mazuri kutokea, alafu unanufaika. Kwa mfano, mtu asiyekuwa na fedha ya kununua kuku akifunga anaanza kupata uwezo wa kununua kuku, kwa sababu ile kufunga inaleta nguvu ya kumfungua kwenye vifungo vya kiuchumi, alafu anapata fedha ya kula kuku iliyosababishwa na huo mwili kuunyima chakula. Kwa mwili unaanza kula kuku, lakini kwa kuunyima kwanza. Sasa ukimtumikia Mungu pia huo mwili unanufaika hapa hapa duniani. Kwa hiyo niseme kabisa, kumtumikia Mungu kuna faida. Mungu anafurahi sana anapokuwa kazi yake imefanyika mahali alafu imesababishwa na mtu fulani. Napenda kabisa nisisitize hili neno. Kukatokea umati mahali ambao unaimba Yesu ni Bwana, alafu ukawa na wewe ni miongoni mwa waliosababisha. Yaani watu wamekusanyika mahali wanamtukuza Bwana, watu wanasikia kama hivi watu wanavyosikia vyombo vyetu hivi, alafu ukawa ni miongoni mwa wasababishi wa Yesu kusifiwa pale, unakuwa umeifanya kazi ya Mungu pale. Lakini Mungu anafurahi sana.
Ndio maana pia ukipinga injili Mungu anachukia sana. Watu waliopinga injili Mungu aliwaadhibu vikali sana. Ukisababisha kazi ya Mungu ikatekelezeka mahali, Mungu anafurahi sana kwa ajili yako. Na Mungu akifurahi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu, kuna watu walitoka kupeleleza nchi. Walivyorudi wakasema, tumekuta majitu kule kwenye ile nchi tuliyoenda kuipeleleza. Walitumwa na Musa. Walivyoenda kwenye ile nchi, wanasema zilikuwa ni wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Wakachuma zabibu wakaleta. Wakaja na vitu viwili. Wakaja na matunda mazuri ya nchi. Yaani waliporudi wale watu walikuja na vitu viwili vya maana sana vya kuvishika. Walikuja na vitu viwili. Cha kwanza walikuja na mazao ya ile nchi, na wakasema kwa vinywa vyao kwamba ile nchi ni nchi nzuri ya ajabu sana, na mazao yake ndio haya. Cha pili walichokuja nacho ni habari mbaya. Pamoja na kwamba ni nchi nzuri sana, lakini na ina manono sana, lakini watu wake ni hodari sana, na nchi ile inawala watu, na sisi tulionekana kama panzi mbele yao. Kwa rudi na vitu viwili, wakawataharakisha watu sana, watu wakapata taharuki. Nikisoma pale inaniambia wakasema na tuchague akida ili atuongoze turudi Misri. Wakataka kumpindua Musa, maana waliona Musa ni mshamba. Tuchague akida turudi wapi? Turudi Misri. Akatokea mtu mmoja akamwambia, ikiwa Bwana anatufurahia, ikiwa Mungu anatufurahia, atatuingiza katika ile nchi. Kuna siri kubwa katika Mungu kumfurahia mtu. Ndio maana ukitenda kazi ya Mungu, Mungu anakufurahia. Akisha kufurahia, anakuingiza kwenye nchi bora ukiwa hapa hapa. Ndio maana nakutia kwanza wivu kwamba ukisababisha kitu cha Mungu kikatokea mahali kikafanikiwa, Mungu anakufurahia sana. Na kule kwenye kitabu cha Hesabu nimekufunulia huo mstari, walisema ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika ile nchi. Wameshaipeleleza nchi, wameona ni nchi ya unono, wameona ni nchi yenye kufaa sana, lakini wakakuta ina majitu. Halafu na mimi huwa nawaambia watu, Mungu hampaki mtu kitu ambacho kiko kimekaa holela holela. Ukienda kwenye ofisi, Mungu anakuambia cheo ambacho kina mtu aliye hodari kuliko wewe. Anakuambia hiki cheo ni cha kwako. Alafu ukiangalia cheo kile kina maslahi makubwa, lakini kina mtu aliye hodari mkali sana. Mungu anakunongoneza kwa sauti, anakuambia hii nafasi ni yako. Na mahali utajua ile nafasi ni yako, yule mtu aliyeko pale ataanza vita na wewe haraka sana. Ukiingia kwenye ofisi au mahali ukikuta mtu anaanza vita na wewe, ujue nafasi aliyokalia ni ya kwako. Yesu alipozaliwa alimkuta Herode ni mfalme. Alimkuta Herode ni mfalme. Herode akatambua haraka kwamba aliyekuja amekuja kwa ajili ya kuchukua nafasi yake ambayo mimi nimeikalia. Akaanza vita haraka sana. Mungu hajawahi kumpa mtu kitu kilichokaa holela holela. Mungu hawezi kukuchotea udongo hapa. Mungu anakupeleka kwenye dhahabu, alafu dhahabu iko kwenye mwamba. Unahitajika uilipue mwamba ndio uingie. Alafu anakuambia huo mwamba mimi nitakusaidia kulipua. Ni shauri yako unaamini au hauamini. Udongo ndio unapatikana ovyo ovyo tu. Ambao unaweza ukaja na kikombe ukachota, alafu akaweza kuchota wote. Mungu anatoa kitu ambacho sio kila mmoja anaweza kukifikia.
Ili kulete tofauti kati ya watu wanaomcha Bwana na wasiomcha Bwana. Alafu kilete tofauti kati ya watu wenye bidii na wasiokuwa na bidii. Mungu hajawahi kumpa mtu kitu kilichokuwa kimekaa holela holela. Na hajawahi mpa mtu kitu kinachopatikana kirahisi. Mungu lazima atenganishe watu ambao wamemtafuta kwa bidii na wale ambao wamemtafuta kwa kulegea legea. Lazima awatofautishe. Ndio maana kuna saa utajikuta hata tuliokusanyika hapa kuna mtu atachomoka kesho, kuna mwingine atasubiri sana. Kwa sababu humu kuna watu saa nyingine hawajaelewa. Na sio kwamba hakuna nguvu hapa, iko nguvu kubwa sana. Lakini itategemea nani mwenye juhudi. Kwa sababu niko nashangaa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Kuna watu hapa tumekuwa nao. Nikiangalia tunapokuwa tunaomba, amekaa na saa, anakaa hivi, anakuwa anaangalia. Anaangalia. Wewe ungekaa nyumbani tu tukutumie video. Mimi na page ya Facebook ungeangalia tu. Halafu usingekuwa na haja ya kuja hapa kuja kuangalia. Kuna kuta mtu yuko hivi anaangalia. Halafu sasa bahati mbaya anayeangalia ukimwangalia amechoka sana. Kuna watu nawashangaa sana. Mtu unakuta huyu anayeonekana angalau ana uafadhali, ana juhudi kuliko sijui ndio shetani hiyo ambayo inamfanya aendelee kuwa hivyo alivyo. Kwa sababu unajua mtu mwingine anakuwa na shetani inamfanya, yaani wengine wanafanya haraka, yeye yuko tu ndo anawaangalia. Na nilikuwa nasemea kwamba Mungu akiwa anakufurahia atakuingiza sehemu nzuri hata kama ina upinzani namna gani. Lakini pia Mungu anafurahia bidii. Haleluya. Ndio maana tafuta sana Mungu akufurahie ili akuingize kwenye mambo mazuri. Amen, amen, amen. Kwa nini Mungu anataka watu wamtumikie? Mungu anataka watu wamtumikie ili watumike kuzuia mabaya yasitokee kwenye nchi. Tukisema nchi, tunaweza tukaongea kwenye familia, tunaweza tukaongea kwenye mji au mahali popote. Mungu anakuaga na ajenda na sehemu. Na watu wanapolia mahali, Mungu huwa anyamazi. Asikudanganye kwamba watu wanalia kama tunavyolia hivi ukafikiri Mungu ananyamaza. Hapana. Hata siku moja. Mungu si dhalimu. Yaani kwa mfano, kapotaka kufanya kitu, kwa sababu atasikia. Atakaposikia hatataka, atakuwa na ajenda ya kufanya jambo. Atakapokuwa na ajenda ya kufanya jambo, kwa sababu mara nyingi watu wanalia kwa sababu mabaya yametokea kwenye maisha yao. Sasa watu wanamlilia Bwana. Mungu atakapokuwa na ajenda ya kufanya jambo, atatafuta mtu wa kufanya. Atatafuta mtu wa kufanya. Atatafuta mtu wa kufanya. Wanasema Mungu amefanya, lakini kupitia mtu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anapotaka kuzuia mabaya yasitokee katika nchi, anatafuta mtu ambaye atafanya kazi kwa niaba yake. Kumtumikia Mungu ni kufanya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ni kutimiza mapenzi yake mahali. Ni nini anataka kitokee? Kuna maneno machache, maandiko machache ya Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Nataka tusome hapo kwa haraka haraka, tunayafahamu haya maandiko. 22:30 Ezekieli. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anamwambia Ezekieli, kwenu huko nimetafuta mtu sijamuona, na kwa sababu hiyo ghadhabu yangu nimeimwaga kwenye nchi. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kupatikana kwa mtu wa kusimama mahali palipobomoka. Na nikwambie, maisha ya watu wengi yamebomoka kwa namna moja au nyingine. Na siku zote Mungu akitaka kuyajenga maisha yaliyobomoka huwa anatafuta mtu.
Unashangaa mtu kama ana kiherehere fulani vile, kumbe ametafutwa aje asimame mahali palipobomoka. Yaani unamuona mtu kama ana kiherehere, huyu mtu mara yuko huku, mara yuko, kumbe ameitwa asimame mahali palipobomoka. Mungu amemtafuta. Sasa ukitafutwa na Mungu ni interview. Mungu anafanya interview. Anafanya interview, anaita watu kwa sababu kazi ya Mungu ni ajira. Sasa Mungu naye ana interview. Na Mungu kuna watu wanaofukuza kazi. Kuna watu wanaofukuza kazi, wazembe wazembe. Unapewa ofisi na Mungu alafu unazembea. Anakufukuza kazi. Au una misbehave, anakufukuza kazi. Alafu analeta mtu mwingine ambaye anasema huyu akae hapa. Na umeona kama nimemfanyia interview, nimeona ataweza, fukuza huyo, weka huyu. So Mungu anafanya interview anapoona sehemu kazi inatakiwa ifanyike. Hata serikali inapoona kitu mahali, inapoona jambo mahali ambalo linaharibika, inatafuta mahali. Kwa mfano ikiona daraja linahitajika hapa, Mungu, serikali inatafuta engineer. Na Mungu naye akiona mahali kuna shida kwenye maisha ya watu, anatafuta engineer katika ulimwengu wa roho, anatangaza kazi. Ni jamaa linakuja lina kiherehere, kumbe limesikia Mungu anatangaza kazi. Maana hapa Biblia inasema nikatafuta mtu. Kutafuta mtu kwenye kazi maana yake ni kutangaza ajira, halafu unamuinterview, halafu unajua huyu ananifaa, unamleta. Kama kuna ambaye amekusumbua sumbua, fukuzilia mbali, bandika huyu. Anasema nikatafuta mtu. Kwenye familia yako nataka ukawe wewe. Ukawe wewe. Wewe ndio utasimama mahali palipobomoka. Nyumbani kwenu hawamtaki Mungu, wewe ndio ukasimame pale ili ghadhabu ya Mungu isiangamize familia ya baba yako. Maana mwenye kazi yake atatafuta mtu, na bahati nzuri ana watu wengi wenye sifa. Ukiona watu wa Mungu hawana nguvu mahali, ujue kuna kazi hawajafanya sawa sawa. Ujue kuna anayetawala aliye kinyume na ufalme wa Mungu kabisa. Yaani ukiona watu wa Mungu wamedorora mahali, ujue aliyetawala si Mungu wa Israeli, ni Mungu mwingine ndio ametawala pale. Kwa watu wa Mungu inabidi waelewe, na bahati mbaya haya mambo hayaeleweki kirahisi. Inabidi Mungu atafute mtu maalum, atangaze ajira, alafu atoe vigezo, aseme ninatafuta mtu, kwa sababu hata serikali ikitangaza ajira huwa inasema awe ana sifa hii, awe ana sifa hii, awe ana sifa hii. Maana anapima ile nafasi na mtu ambaye atamweka, yeye ataiweza. Kwa Mungu anapotaka kubadilisha mahali huwa anatafuta mtu, anatangaza ajira, alafu Mungu akikupata unakuwa kiherehere, wenzako wanabaki, wewe unaenda. Kwa hiyo unatakiwa Mungu akikutokea unakuwa king'ang'anizi. Unashangaa hautulii, unakuwa king'ang'anizi kwa sababu Mungu tayari anaita, ametoa sauti. Na sauti ya Mungu, Biblia inasema na kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaisikia. Unakuwa king'ang'anizi, lakini unakuwa umepewa kazi ya kuzuia mambo mabaya yasitokee. Sasa napenda nikwambie, inawezekana umechaguliwa kwenye familia yako uzuie watu, uzuie nyumba ya baba yako isiteketee. Inawezekana Mungu ana ghadhabu juu ya nyumba ya baba yako, sababu kaka zako na dada zako hawamtaki Mungu, na baba yako na mama yako inawezekana, lakini wewe amekuweka ili wewe usimame mahali palipobomoka, yeye asije. Na anasema hapa atakayeharibu ni yeye. Atakayeharibu ni nani? Ni yeye, ili nisiharibu nchi. Kwa kama ukilegeza mkono wako, ujue itaharibiwa na ataharibu yeye. Na anasema Mungu anikipiga mtu jeraha lake aliponyeki.
Si ndio babu? Yaani Mungu akiingia mahali akipiga, huwa hakunaga hospitali inaponya hilo jeraha. Mungu akiingia kwenye nyumba akipiga kiuchumi, hakuna mtaalamu yoyote wa uchumi anayeweza kurudisha hali ya uchumi ile ikawa njema. Mungu akiipiga Namanga akaifanya ikawe vumbi, ikawa vumbi, hakuna mtu anaweza akasababisha mvua ikanyesha mpaka atakapopata mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili asiharibu hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili, kufanya yale ambayo anataka yeye kufanya. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Luka 10 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Mungu anapokusudia kwenda mahali mwenyewe, anawaita watu alafu anawatuma. Serikali ikitaka kukusanya kodi mahali, ikiona majimbo ya kukusanya kodi imeongezeka, inatangaza ajira za watu wa TRA, inawaita kwenye interview, alafu ikimaliza kuwachuja vizuri inawatuma, we nenda Namanga, we nenda Kigoma, we nenda Dodoma, we nenda Rukwa, we nenda Mtwara, we nenda Mbeya, we nenda Shinyanga. Inawasambaza. Yesu naye akachukua watu 70 akawatuma kila mahali alipotaka kwenda mwenyewe. Sasa ni fahari sana ukienda mahali kwa jina la Bwana. Nasikiliza nikwambie, mtu akiajiriwa na serikali akawekwa mahali alafu ukakaidi kutii amri atakayokupa, utajua serikali ipo. Maana akitumwa huwa anatumwa akiwa na mamlaka. Achilia mbali TRA, ngoja nisemee askari polisi ambaye mtu anakuja na gari yake anafikiri ni yake. Serikali ikitaka, ikiona kuna shida za ajali inaongeza idadi ya askari, nasambaza moja Namanga, mwingine pale Longido mjini, mwingine Oldonyo Sambu, mwingine kule karibu na Arusha. Sema hii barabara hii tunahitaji tuondoe ajali, inaongeza askari. Sasa we njoo na gari yako, alafu askari anyooshe mkono akuambie paki pembeni, alafu ulete ukaidi, ndio utajua hiyo gari hata sio ya kwako. Umeelewa? Ndio utagundua, maana atakwambia lete kadi ya gari. Utagundua na leseni sio ya kwako utakapokataa kusimama. Sasa atakwambia leta leseni. Unaleta leseni, anakuambia hii leseni hautaipata tena. Wanaweza wakaifuta. Utagundua hata leseni sio ya kwako. Kwa Mungu akikutuma, anakutuma na mamlaka. Kwa ni furaha sana kutumwa na Mungu, maana anakutuma na mamlaka kama alivyonituma hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali alipotaka kwenda mwenyewe. Na mimi nasema tu yale ambayo anasema, sababu anakuambia nenda fanya 1 2 3, na wewe ukitumwa usikiuke. Lakini usikatae kutumwa. Sasa sikiliza nikwambie, hapa anakuja kuna namna mbili ambazo nimeziainisha kidogo za kumtumikia Mungu. Cha kwanza, mwili wa mtu. Mwili wako utumike. Imeandikwa Warumi 12:1 mpaka 2. Anasema 12:1 mpaka 2. Anasema basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kuna saa usingependa kuja hapa, lakini unakuja kwa sababu unakuja kwa ajili ya Bwana. Kwa unatumika kwa mwili wako. Mara nyingine unatumika kwa mwili wako kufunga na kuomba. Mara nyingine unatumika na mwili wako kubeba vyombo. Mara nyingine unatumika na mwili wako kuimba. Wengine wanatumika mwili wako kuhubiri. Wengine wanatumika miili yao kuombea watu wafunguliwe. Mahali Yesu alitaka kwenda, wao ndio wanaenda pale. Kwa taarifa yako, Yesu alisema alitaka kwenda mwenyewe, aliwaambia mkifika huko ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, fungueni watu. Kwa Yesu alitaka kuwa mahali kuponya wagonjwa, alitaka kufufua vitu vilivyokufa, lakini pale alipotaka kwenda akachukua watu akawatuma. Ndio unakuta watu wana kiherehere. Anaona mbona mimi sija, mbona sija nini? Anakopa hata hela. Sema si naomba niazime hela, kuna kazi fulani hivi. Kuna mtu alishawahi kukopa hela kwa ajili ya Mungu hapa kweli? Kuna mtu alishawahi kwenda benki kuomba mkopo, ubarikiwe mwanangu? Kuna mwaka mmoja nilazimika kwenda kukopa. Nikaongea na mke wangu. Kulikuwa na harambee ya kununua gari ya mchungaji. Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia hii gari, hii kazi jitoe sana kwa sababu itakuvusha, itakubadilishia maisha yako. Na nilimwambia saa hiyo inatangazwa sina hela. Nikaenda nikakopa. Ilikuwa hela nyingi sana. Nikaenda nikakopa. Nikasema hata sipitii nyumbani ili nisije nikakuta mahitaji, alafu nikasema nikasikia kitu kinaniuliza unapeleka wapi hela na kuna hii haja hapa. Sikupitia nyumbani, nikapitia benki, kwa sababu baada ya kuanzisha huo mradi walifungua akaunti ya kununua gari peke yake. Sema wewe mchango wako akaunti hii hapa usituletee wewe, tuletee slip ya benki. Na mimi nikasema sipitii nyumbani, tuje tukakutana na mahitaji kule, halafu tukapunguza mpango mzuri. Lakini nikasikia Mungu ananiambia nenda hakikisha unafanya kitu hapo kwa sababu kitakubadilisha maisha yako. Nikaenda nao kama kondoo anaenda machinjoni. Na mahitaji, sina hata kiwanja. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu alishawahi kukopa mkopo kwa ajili ya nani? Nikabaki na ulipa ule mkopo. Nikabaki na ulipa ule nini? Ule mkopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoa mwili wako kwa ajili ya Yesu. Lakini kingine ni kutoa mali zako. Warumi 10:15. Haraka haraka. Warumi 10:15. Anasema tena tuwahubirije, tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Anasema 14, nianze hapo 14. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wamhubirije wasipopelekwa? Hii kupelekwa ni mali. Mali ndio inapeleka watu. Fedha yako ndio inapeleka watu. Kuna mtu, ngoja nikwambie nikuchekeshe kitu kimoja. Kuna mtu gusa kitu chake chochote, mwambie chochote, lakini sio kwa habari ya fedha yake. Yaani atafanya kila kitu, lakini likiwa swala la kutoa fedha yake hivi, hapo ndio mtapoteana. Wanaita watoto wa mjini. Na Biblia inasema pale hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Na Mungu anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Naona connection hizo? Hamnao connecting dots na connect dots sasa. Pale hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapokuwa. Na hazina ya mtu ni fedha yake. Kwa hiyo moyo wake uko kwenye fedha yake. Ukitaka kugusa moyo wa mtu, gusa fedha yake. Sasa mtu unakuta yuko kutumika, lakini si kwa moyo wote. Anatumika mpaka sehemu fulani. Sema hii nitafanya, hii don't worry, I will do this one. Kuna mtu ukitaka mpoteane, chukua fedha yake. Yaani mwambie bwana, hebu sasa tuna nini bwana? Mnapoteana kabisa. Na pale hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Sasa ukitaka Ukitaka Mungu akushangae, toa moyo wako. Toa moyo nini? Wako. Sasa moyo ukiutoa hauachi, moyo huwa hauondoki bila hazina. Moyo unaondokaga na hazina yake. Moyo ulivyo hawezi kuacha hazina pale, maana ita nini? Itaibwa. Kwa ukiondoka moyo ukiupeleka kwa Mungu, unashangaa na hazina yako imeingia kwa Bwana. Ukimtafuta kwa moyo wote, utaanza kumuona Mungu. Utaanza kuona auombi maombi muda mrefu. Utaanza kuona haufungi siku nyingi kupata majibu. Lakini utaanza kuona mambo yanawezekana. Ukitaka umtumikie Mungu kwa fedha yako ikufae, ni ufunuo wa Roho Mtakatifu, utakuja kugundua ni kweli. Roho alinifunulia. Usiseme ninatoa hii fedha alafu ninataka mwakani nipate ajira. Usiseme ninatoa hii fedha alafu nataka mwakani nipate tenda. Toa kwa sababu unakereketwa na kazi ya Mungu itimilike. Toa kwa sababu kuna mapungufu usiyoyapenda katika kazi ya Mungu yanakukera. Alafu utakapokerwa na mapungufu kwenye kazi ya Mungu, ndipo Mungu atakapoanza kukerwa na mapungufu kwenye maisha yako. Narudia tena. Ukitoa fedha yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, usitoe kwa kusema ninatoa ili nipate ajira, kwa sababu unaweza ukawa unajipimia kipimo kidogo sana tofauti na kile Mungu anataka akupimie. Usitoe matoleo ukisema natoa ili nijenge nyumba. Unaweza ukawa unajipimia kipimo kidogo sana. Toa kwa sababu kuna mapungufu usiyoyataka kwenye kazi ya Mungu ambayo umeyaona kwamba mapungufu yaliyoko kwenye kazi ya Mungu yanakukera. Ndipo Mungu atakapokerwa na mapungufu yaliyoko kwenye maisha yako. Mungu atakapokerwa na mapungufu yaliyoko kwenye maisha yako, Mungu atachukua hatua ya kukufuata. Atakapokufuata, atakufanyia tathmini una mapungufu gani kila eneo la maisha yako. Hatakupa nyumba tu alafu ukawa unalala nyumba una usingizi. Hatakupa nyama alafu ukaanza kupata kisukari. Atakupa fedha za kula nyama alafu ukakatazwa na daktari. Atakuja kama vile ulivyoangalia mapungufu yaliyoko kwenye kazi ya Mungu alafu yakakukera. Mungu atakuja, ataangalia mapungufu yaliyoko kwenye maisha yako yote. Anaanza kushughulikia moja moja. Anaanza kushughulikia moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ni neno la Bwana, wala halitakuua, litakuponya. Haleluya. Na hiyo ndio faida ya kumtumikia Mungu. Sorry, ndio faida ya kuishi. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba wote tutakufa, hamna faida. Utaacha vitu vyote ulivyokuwa navyo. Ukigundua hivyo utalia sana. Maana unajijengea nyumba nzuri, unajinunulia gari zuri. Sisemi kununua gari zuri ni mbaya. Haleluya. Lakini Mungu ataangalia kero zako zote. Mungu anajua kuangalia kero. Kuna saa mtu anakuwa ana fedha lakini hana watoto wanaopenda shule. Yaani unakuwa na fedha za kupeleka watoto shule lakini watoto hawataki shule. Hilo jambo Mungu ataliangalia. Mwingine ana watoto kwa sababu Kutokuwa na watoto nao ni kero. Mungu anakupa watoto lakini huna hela ya kuwapeleka shule. Mungu hilo ataliangalia. Mwingine unasoma shule lakini unakosa kazi, hilo nalo Mungu ataliangalia. Atapitia kero zako zote, alafu atazitatua moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu anajua kabisa ilivyo vibaya kuvunjia mtu heshima. Ukitaka kujua nguvu ya mtu, mvunjie heshima. Kwa hiyo kumbe kuheshimika ni jambo la msingi. Lakini kuheshimika ni package. Kuheshimika maana yake ni kwamba watu wataona uwepo wako una maana, utapata heshima yako. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Atakupa heshima mahali ambapo utashangaa. Sasa imeandikwa, mtu akinitumikia, cha kwanza nitakapokuwepo ndipo na yeye atakuwa. Alafu la pili, Baba atamheshimu. Unajua, sikiliza nikwambie, Mungu akikuheshimu watu watakulazimisha ule chakula kwao. Mungu akikudharau watu watakufukuza usile chakula kwao. Atakwambia kula kidogo tu, usiondoke bila kula. Kula kidogo tu utie baraka. Lakini watu wakikudharau, wakikuona wanasema mwambie sipo, ujue una heshima. Tunaelewana? Tuko pamoja? Sasa mtumikie Mungu. Tumikie nani? Hakuna namna nyingine. Alafu ni kama kijingajinga tu, lakini hiyo kitu utakuja kunikumbuka siku moja. Nataka Mungu atupatie heshima sote. Umedharauliwa sana, lakini nakuomba sharti moja. Hebu kaza kumtumikia Mungu. Na nikuombe usimtumikie Mungu kwa sababu unasukumwa. Ndio maana mimi sipendagi kumwambia mtu toa kwa ajili ya kitu. Mimi sipendagi. Unajua, kwa mfano tunakuja na gharama kubwa namna hii, lakini mbele za Mungu sijawahi kuambia watu watoe mchango. Ila kuna watu ambao wanakuaga na akili, wananiambia tufanye nini hapo. Mimi nasema hao ndio nitakaoenda nao. Kwa sababu mimi nikimwambia mtu mimi sina heshima ya kumpa, atakuja baadaye ataniambia uliniambia nitoe, sasa mbona sijaona? Na mimi hayo mambo naepuka. Naepuka sana. Yaani siambii mtu. Sana sana natangaza mkutano, na kuna sehemu natangaza wanafikiri natangaza ili niombe mchango. Hapana. Ila mtu kama Mungu akimwambia, yaani siwezi nikaja kwako eti nakaa na kuambia I see na nitakuombea sana, wala hata sihitaji kukuombea sana. Uliyempa, uliyemfanyia kazi atakulipa mshahara. Mimi sina mshahara wa kulipa mtu. Lakini uliyemfanyia kazi atakulipa mshahara. Na atakapo mshahara wa Mungu utakapotoka, kwa sababu kuna tarehe za mshahara, unajua eh? Unajua mishahara haitoki kila siku eh? Mishahara ina tarehe zake. Watu watakuona tu unapiga kazi, unapiga kazi, unapiga kazi, wao wanategatega, lakini siku ya mshahara, siku za mshahara, tarehe za salary, tarehe za mshahara, ndipo tutajua aliyekuwa anafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Nakusihi kwa jina la Bwana, mtumikie Mungu, alafu usimtumikie kwa sababu unashawishiwa. Sikia sauti ya Mungu, kero kwenye kazi ya Mungu, alafu uzibe pengo la kazi ya Mungu. Siku ya mshahara utashangaa unatofautishwa na wenzako.
Unatofautishwa na wamama wenzio, unatofautishwa na wababa wenzio. Alafu unajua Roho wa Mungu ananiambia usisahau kusema hili neno. Ambao walikataa kumtumikia Mungu wala hata hawajawa bora kuliko wewe ambao umekubali. Wewe nenda angalia watu walikataa kumtumikia Mungu, ufikiri kwamba kuna kitu hata wamejenga cha maana. Hamna. Piga tathmini. Wala hawajanufaika kwa sababu wanafikiri wanakataa ili waweze kuendelea. Ukija ukirudi unakuta wako vile vile na wengine wako chini zaidi kuliko ulivyowaacha.